Ama kigezo cha kwanza nasema wanaotawaliwa na Bwana hukubaliana na neno lake. Wanaotawaliwa na Bwana hukubaliana na neno lake. Hapa nataka nisome Mwanzo, Genesis chapter 22 verse 1 to 14. Genesis chapter 22 verse 1 to 14. Nitasoma tu. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Verse 5, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Verse 9, wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Verse 14 ya mwisho. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotawaliwa na Bwana hukubaliana na neno lake. Ibrahimu akapewa maagizo magumu, tunaweza kusema magumu kidogo. Neno la Bwana likamjia akamwambia, nenda kule Moria ukamtoe mwanao wa pekee umpendaye. Lakini Ibrahimu hakushindana na Bwana, alikubaliana na neno la Bwana. Haleluya. Hilo ni agizo tunaweza sema gumu kidogo, maana anasema ni mwana wa pekee, tena mwana ampendaye. Naamini kabisa hapa ndani vile tuko hatujapewa maagizo kama hayo. Ama kuna mtu pengine ameambiwa amtoe mwanawe, tumwambie pasta baadaye akuombee neema ikutosha. Lakini kukubaliana na neno la Bwana siku ya leo, naamini Bwana anatuambia inavutia utawala wa Bwana, inavutia uhusisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba unapomtii Bwana, yeye husababisha baraka kuwa sehemu yako. Haleluya. Manake ukiangalia pale chini kidogo, verse 15 to 18, the same chapter, Genesis 22 15 to 18, anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako Kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Haleluya! Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Haleluya! Wanaotawaliwa na Bwana hukubaliana na neno la Bwana, na jambo hili linavutia utawala wa Mungu, linavutia pamoja na baraka za Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pia mtu mwingine anaitwa Simoni. We look at Luke chapter 5 verse 1 to 7. Luke 5 1 to 7. Pale ni hadithi ya Simoni. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao, wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba wanaotawaliwa na Bwana hukubaliana na neno lake. Mimi sijui pengine neno la Bwana linasemaje juu ya maisha yako. Sijui kama umefika kipindi fulani unaziosha nyavu zako, yaani umefika mwisho, maana yake umekata tamaa, maana yake huoni mwangaza huko mbele. Yaani akamwambia, kwa neno lako Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, yaani maana yake nakubaliana na neno lako Bwana. Haleluya. Saa ingine unafika mahali kama mwanadamu inakuwa uko umepushiwa mahali to the wall, being pushed to the wall, eh? Uko kwa edge fulani, eh? Na Bwana anasema endelea tena, jaribu tena, usikate tamaa. Haleluya. Wanaotawaliwa na Bwana hukubaliana na neno lake. Bwana Yesu asifiwe.